Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo tuko day 15 of Ramadan, mashallah. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please do so, na pia unipatie video hii ni thumbs up. Kwa preparations zetu za leo, tulianza kukaranga kitunguu. Hichi kilikuwa ni kitunguu cha biriani, tumekaranga mpaka golden brown kama hivyo. Alafu pia viazi tutavitilia rangi ile rangi ya biriani ama egg yellow, kisha tutavichoma viazi vyetu vya rojo la biriani kama hivyo hapo unavyoona, mashallah. Vikishaiva tutavitoa, na hapa kando hii sufuria ilikuwa ni sufuria ya kuku ambayo ataingia kwenye pizza. Leo kwa tunafanya pizza, lakini naona kuku hapa anaiva kitabutabu, so namtoa, nisubiri viazi mpaka viive, alafu kisha nitamweka kwenye hilo jiko hapo palipo na karai ama hapo ninapochomea viazi vyangu vya biriani. So viazi vilivyoiva tukavitoa na nikaepua hilo karai, kisha nikabandika hii kuku. Hii kuku nimetilia kitunguu, pilipili boga na spices, kitunguu saumu, tangawizi na pilipili manga. Ikiiva hii itakuwa ni filling yetu ya pizza, mashallah. Leo kwa tunafanya Hawaiian pizza, basi tutatilia kuku pamoja na pineapple ndio ilete sura kama ya Hawaiian pizza, mashallah. Na kwa hapa hili ilikuwa ni rojo la biriani. Katika rojo la biriani hiyo ilikuwa ni nyama yangu kilo 1, naitilia tomato ambazo nimezigrate, na huu ni mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi pamoja na pilipili manga, nikatia na spices, natilia na maziwa. Unaweza ukatia mtindi ama ukatia maziwa ya fresh. Kwa leo mimi nimetumia maziwa ya fresh. Basi tutachanganya huu mchanganyiko wetu vizuri, kisha tuweke motoni uanze kujipika. Ukireduce kiasi ndio tutautia vitunguu. Unaona kwa hapa umeshaanza kureduce, basi tutautilia tomato paste. Hiyo kwenye mkebe huo wa red ni tomato paste. So nitatia tomato paste na pia nitatia na vile vitunguu tulivyovikaranga mpaka vikawa golden brown. Hivi viazi tutavitia mwisho kabisa kwa sababu viazi vishaiva na hatutaki vivurugike vipotelee ndani ya rojo. So tutavitia baadaye rojo likishakauka, yani karibu na kutoa ama karibu na kuepua rojo letu. Na pia katika ile rojo nilitilia pilipili boga, lakini sikuonesha wakati na katia pilipili boga. Na kwa upande huu mwingine wali wetu ulikuwa umeshaiva, mashallah, unaona vile ulivyo. So hapa naufinikia wali wangu na nitautia aluminium foil, kisha nifinike na mfiniko wake kwa juu. Hapo nilikuwa najaribu huo mfiniko kama unaingiliana na hiyo sufuria, na naam, huo mfiniko unaingiliana na hiyo sufuria. Naona wali wetu tumeutupilia vile vitunguu ambavyo vilikuwa vya biriani, kisha tukautia na rangi, nikaunyunyizia na mafuta kwa juu. Kisha nitaufinika kama nilivyoelezea, nawekea aluminium foil, alafu naweka na huo mfiniko wake. Tuna ensure kuwa wali wetu utaiva kwa makini pamoja na steam yake. Na kwa hapa nilikuwa nisha katakata fruit salad yangu, so nafinika zile excess fruits zingine niweke kwenye friji, na pia hii nitaifinika niweke kwenye friji ili iwe baridi baridi ama iwe imechill wakati wa kufungua mwadhini ama wakati wa kufuturu. Na kwa leo tulikuwa tumekanda unga. Huu ni unga nimeukanda express, ulikuwa ni unga wa mara mbili, yani unga wa pizza tutautoa hapa hapa, na pia tunafanya cinnamon rolls pia tutatoa hapa hapa. So unga wangu nitaugawanya mara mbili na nitakuwa na pizza mbili, kwa hivyo nitakuwa na vidonge vitatu. Donge moja kubwa litakuwa ni la cinnamon roll na vidonge viwili vitakuwa ni vya pizza, kwa sababu nitafanya size ya ile large pizza mbili na cinnamon rolls. So kwanza nitaanza kusukuma hili donge kubwa ambayo ni donge la cinnamon rolls. Baada ya kulisukuma nitalipakilia siagi, kisha nitanyunyizia cinnamon ya unga ama ya kusaga, ndio hino. Ujazi sana, maana ikijaa sana wengine huwachavuza roho na wengine huwa wanasikia ile ladha yani imekuwa excessive, so tutanyunyizia kiasi kiasi. Kisha pia tutanyunyizia na sukari. Sukari nao pia tunanyunyizia kidogo sana, kwenye mkono tu nimeweka kofi moja, na ndio hilo hilo, na sitaongeza tena kwa sababu tutaki iwe much more sugary, kwa sababu kwa juu leo tutaipakizia na Lotus Biscoff, ile Biscoff spread, mashallah. So mimi wanafanya hivyo kwa sababu nataka iwe nyembamba, yani zisiwe makubwa kubwa sana, ziwe za kiasi. Alafu kama Kwa kawaida yangu vile ninavyoonyesha kila siku, huwa nakatilia na uzi, na hiyo ni tray nilikuwa nishaipakilia mafuta nikaidustia na unga. So nitakata vi pieces pieces vya kiasi kiasi, inategemea na size yako ya tray. Tray yangu mimi iko shallow, kwa hivyo nitakata ndogo ndogo kama hivi unavyoona. Nitakata huku nikipanga kwenye tray yangu, alafu nitafinika, yani nitaiweka pembeni nifinike, niache iumuke tena, ndio niweke kwenye oven kwa ajili ya kuzichoma cinnamon zetu. So baada ya kuweka cinnamon pembeni, nitaanza kusukuma yale maround ama mabuli mawili tuliyotengenezea kwa ajili ya pizza kama hivyo. So nasukuma kwa size ya sinia yangu ama tray. Kama una tray basi unatumia tray, mimi leo nilitumilia sinia. Naona na make sure iko sawa sawa na sinia yangu kama hivyo, kisha naiwekelea unga wangu juu. Basi kwa sababu na pizza mbili na sinia zangu pia ni mbili, nitazitayarisha zote kwa pamoja kama hivyo. Alafu nichukue uma ama fork nitobolee tobolee vitundu, kwa sababu vitundu vinasaidia yani moto kupenetrate mpaka juu, ili vitu vilivyoko upande wa juu navyo viweze kuiva, na pia moto uweze kupenetrate mpaka ndani ya unga, ili unga wako uweze kuiva ama mkate wako uweze kuiva. Inaitwa pizza crust, nayo pia iweze kuiva. Kisha tunapakilia tomato paste. Hii ni mchanganyiko wa tomato ambao tumeukaranga kwa kando. Alafu tutatupilia cheese. Hii ni cheese inafanya na tomato paste yako yani iweze kustack kwenye unga vizuri. Basi inakuwa yani tunafanya kama double layer ya cheese. Kisha tutatupilia nyama kama hivyo, tutupilie na vegetables. Na kwa leo pale nilielezea mara kwanza kuwa tunafanya Hawaiian pizza. So tutatupilia na pineapple kama yani tuseme tunatia vegetables plus fruit, ambapo the fruit itakuwa ni hiyo pineapple. So tumeweka kitunguu na tutaweka na pilipili boga hivyo tu simple, hatutaweka vitu vingi, na kuwa kama hivyo. Alafu tunaweka na pineapple mashallah. Kisha kwa juu tutakuja kumalizia na cheese mashallah. Alafu kisha tutaweka kwenye oven tuchome. Unaona hapo oven langu limeshapata moto vizuri. Basi naweka pizza yangu ndani hapo for 20 to 30 minutes, inategemea na moto wa oven yako au moto wa jiko lako. Basi yangu leo imechukua 30 minutes na ulikuwa mkate umeiva na cheese upande wa juu nao pia ilikuwa imemelt vizuri. Na upande huu tulikuwa tunatengeneza ile cream ya lotus spread ambayo tutaipakizia juu ya cinnamon rolls. So hiyo brown nimeweka hapo ni lotus spread, so naichanganyia na cream kama hivyo, tunapiga na itakuwa nzito. Kisha tunaiweka kwenye freezer ama kwenye friji ishike ubaridi zaidi ama izidi kushikana. Na upande huu pizza yetu moja imeshaiva mashallah, moja ni wakati muone, unaona vile ilivyo mashallah, imeiva vizuri. So kwa sababu pizza hii ni kubwa, tunaikata kwa vipande vinane kama hivyo. Very nice mashallah. Basi hivyo moja kwa moja tutaipeleka mezani. Na kwa hapa tulikuwa tushapakia cinnamon rolls zetu, Biscoff spread mashallah. Kisha tutawekelea hizo lotus Biscoff biscuits kwa juu kama mapambo mashallah. Kwa hiyo vyakula vyetu vya leo tulikuwa na biriani, huo ulikuwa ni wali wake, na hili ni rojo la biriani mashallah. Na inshallah step by step tutorial nitaipost inshallah. So usiende mahali, kaeni hapa hapa at Munira Coastal Food, nitaleta recipe ya hivi vyote one by one. Na hizo zilikuwa ni chips masala, yani chips masala ambazo ni kavu, si zile za rojo mashallah.
Pizza yetu, na hii nayo ni cinnamon roll ya Biscoff mashallah.
Na tulikuwa na fruits, na pia kama kwa kawaida yetu katika vinywaji tulikuwa na juice pamoja na chai mashallah. Karibuni.